Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na mafundisho yetu ya dini tunapotafakari juu ya kanuni yetu ya imani. Tumeshazungumzia hapo awali juu ya Yesu Kristo kuwekwa wakfu au Yesu Kristo kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Napozungumzia Yesu Kristo kuwekwa wakfu na Roho Mtakatifu, sababu kazi Yesu Kristo kujifanya binadamu ni kazi pia ya Baba na ni kazi pia ya Roho Mtakatifu. Yesu toka mwanzo amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, amewekwa wakfu na Roho Mtakatifu, na tunaona wazi jinsi hiyo inafanyika tunapoambia kwamba yeye Bikira Maria alipata mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake mwanaume wa kawaida binadamu hakuhusika katika Bikira Maria kupata mimba Yesu Kristo, kuonyesha jinsi kazi Yesu Kristo ni kazi ya Mungu, si kazi ya binadamu. Sio kazi ambayo inaanza na binadamu, ni kazi ambayo inaanza na Mungu na lazima ikamilike katika Mungu kwa ajili ya binadamu. Na Maria wakati wa kumzaa mwana Yesu Kristo ulipowadia, tunaambiwa pia katika mafundisho ya kanisa, yeye hata baada ya kumzaa mwana aliendelea kuwa bikira. Kwa hivyo Bikira Maria au Maria alikuwa bikira kabla ya kumzaa Kristu, wakati alipokuwa ametungwa Kristu, na baada ya kumzaa Kristu yeye amebaki kuwa bikira. Hili ni fundisho muhimu la imani yetu ya Kikatoliki, ya Kikristu, ya dini Katoliki, jinsi tunapatwa kuelewa maajabu ya Mungu jinsi yanavyotendeka katika maisha yetu. Na tunaweza kuongea kwa muda mrefu juu ya hili jambo, ilikuwaje Maria alikuwa bikira kabla, wakati na hata baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mungu alipenda hivyo, kwa sababu tunaona hapa Mungu ameshaanza kutuonyesha katika Maria jinsi anataka kanisa lake liwe. Na Maria si mwanamke wa kwanza katika Biblia ambaye Mungu anatumia kuonyesha maajabu yake. Na Mungu ana hii tabia ya kutumia wanyonge ili kutimiza ujumbe wake, ili kutimiza mpango wake. Mungu ana hii tabia. Tukisoma vizuri katika Biblia, Mungu ana tabia, hata mtu ambaye anakutana anaonekana kama ni mnyonge sana, yuko chini sana, hao ndio Mungu anapenda kuchagua ili mpango wake uendelee katika ulimwengu. Tukianza na mama yetu wa kwanza Eva, wakati alikuwa ametenda dhambi, na hapo ndio wakati ambapo Mungu alimpa ahadi. Ametenda dhambi, ingawa Eva alikuwa ametenda dhambi, baada ya kutenda dhambi, upendo wa Mungu na huruma ya Mungu ilikuwa kubwa hivi kwamba Mungu bado anampa ahadi ya kumwokoa. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:15, Mungu anampa ahadi kwamba yeye pamoja na uzao wake watashinda nguvu za yule nyoka wa kale, yani Shetani, ambaye alikuja kumchafua uhusiano kati ya Mungu na binadamu. Isitoshe, tunasikia habari yake Hana, ambaye ingawa alikuwa mzee sana kwa macho ya binadamu hangeweza kuzaa, lakini katika ule uzee bado Mungu anampa mtoto yule ambaye alikuwa anachekelewa na watu kwamba yeye ni tasa. Mungu anamkumbuka na anamtumia kuendeleza kazi yake katika ulimwengu. Judith, Esther, Deborah, hao wote ni wanawake ambao Mungu anatumia kwa njia ya kipekee kuonyesha jinsi mafumbo yake yanapokuja mbele za binadamu, Mungu anaweza kutumia hali zisizo za kawaida kwa maendeleo ya binadamu ili kutimiza lengo analotaka. Katika Agano Jipya kuna Elisabeti.
Elisabeti pia alikuwa mwanamke wa umri mzee ambaye watu hawakutarajia kwamba labda hangezaa, lakini Mungu pia amemtumia Elisabeti kwa ajili ya kwanza kutayarisha njia ya Masia, kuja kwa Masia. Kwa hivyo Mungu anapomchagua Maria ambaye ni bikira azae mwana wake na abaki kuwa bikira, kwetu kibinadamu ni vigumu kuelewa, na ni vizuri kuwa kugumu kuelewa, kwa sababu si rahisi binadamu kuelewa yote ambayo Mungu anafanya jinsi anawafanya. Inafikia wakati ambapo kila mmoja wetu lazima asalimu kiimani na aseme nakubali. Kila mmoja wetu lazima asalimu kiimani na aseme ninakubali. Na hii ndiyo ambayo ilifanyika kwake Bikira Maria. Hii ndiyo ambayo inafanyika siku kwa siku katika maisha yetu. Na nilisema kwamba Bikira Maria ni ishara ya kanisa. Naposema kwamba yeye alikuwa bikira wakati malaika amemjia, ni ishara ya kuwa safi bila kuguswa na chochote, ili Mungu amtayarishe kuzaa mkombozi wa ulimwengu. Anafananishwa na kanisa kwa sababu baadaye kanisa pia litaitwa mama, kama Bikira Maria, mama mzazi wa wana. Huyu mama mzazi wa wana, kama kanisa pia hatakuwa na binadamu wa kusaidia kuzaa wana katika ufalme wa mbinguni. Kanisa litakuwa mama kwa sababu katika nguvu za Roho Mtakatifu kupitia kwa maji ya ubatizo watu watazaliwa katika uzima wa milele kwa mkono wa Mungu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu kanisa litakuwa mama. Kwa hiyo Bikira Maria ameshaanza kuonyesha jinsi Mungu amejitayarishia mchumba safi ambaye hajaguswa na dhambi, yeye mtakatifu, mtakatifu kwa neema ya Mungu, sababu amejawa neema, ili habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kutangazwa katika ulimwengu. Kwa hivyo hili fumbo la Yesu Kristo kuzaliwa na Maria ambaye ni bikira na anaendelea kuwa bikira ni muhimu kwetu kuelewa. Wakati mwingine wanasema kwamba watu wanasema kwamba hata Injili inasema kwamba Bikira Maria alikuwa na wana wengine, kwa sababu Biblia inazungumzia ndugu za Kristo. Biblia inapozungumzia ndugu za Kristo, lazima tuelewe ndugu kwa upana wake. Hata sisi katika mila zetu za Kiafrika, mimi na watoto wa ndugu ya baba yangu tunaitana ndugu. Katika mila nyingi za Kiafrika, ndugu zangu, yani wale watoto wa ndugu ya baba yangu wanaitwa ndugu, na wale wengine kwa mfano ndugu zake au watoto wa nduguye mama yangu, ndugu ya mama yangu, tunaitana ndugu. Yesu Kristu tunapozungumziwa katika Injili kwamba alikuwa na ndugu, lazima ndugu waeleweke kwa hii njia hii pana zaidi ya kuzungumzia ndugu. Haimaanishi kwamba Bikira Maria alizaa wana wengine. Hata wale ambao wanatajwa kama Yakobo na Yohane, inadhihirika wazi kwamba katika Injili ya Mathayo walikuwa na mama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Maria. Na Injili inatuambia yule Maria mwingine wakati wa ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa hivyo napozungumziwa ndugu zake Yesu Kristo, lazima waeleweke kwa hii hali kwamba walikuwa watu wa ukoo wake, watu wa karibu katika familia yake, lakini sio watoto waliozaliwa na Bikira Maria. Kwa hivyo ndugu zangu, Yesu Kristo katika kuzaliwa anatungwa katika tumbo ya Bikira Maria. Yeye anazaliwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Na katika kuzaliwa kwake kumezungukwa na hali ya mafumbo, lakini mafumbo ambayo Mungu anatufungulia dirisha hata kama si mlango, ili tupate kupenya na kuelewa ni kwa nini Mungu anatenda mambo yake jinsi anavyotenda. Yesu alitungwa katika mwili wa Bikira Maria kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Hili ni fumbo la imani.
ambalo sisi tunatangaza. Hili ni fumbo msingi la Ukristo ambao kila Mkristo lazima aendelee kutafakari juu yake, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu Mungu atatufungulia zaidi siku kwa siku, hata kama hatutawahi kuelewa maana yake kamili yote pamoja, kwa sababu ya upungufu wetu wa kibinadamu. Kwa sababu ya umuhimu wa sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kanisa limeweka mikakati ya kujitayarisha kwa ajili ya kusherehekea siku. Katika kanisa kuna kile kipindi ambacho kinaitwa Majilio. Kipindi cha Majilio, kipindi cha siku 40. 40 katika Biblia ni nambari ya muhimu sana, sababu nambari 40 huashiria siku au wakati wa kujitayarisha. Kila mara unapoona nambari 40 imetumika katika Biblia, aidha kuna mtu anajitayarisha kupokea kitu fulani kwa Mungu, au Mungu anatayarisha mtu fulani kupokea kitu fulani, au ni siku za kutarajia kupokea neema ya Mungu. Wana wa Israeli walikuwa jangwani miaka 40, miaka ya matayarisho, miaka ya matayarisho kuingia katika nchi ya ahadi. Walikuwa katika jangwa miaka 40. Musa alikuwa juu ya mlima Sinai siku 40 na usiku pia 40. Kwa nini? Kwa ajili ya kujitayarisha kupokea amri 10 za Mungu, kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli. Yesu Kristo alifunga siku ngapi? Siku 40. Kwa nini? Kwa ajili ya kujitayarisha kuanza kazi yake rasmi kama mkombozi na kuonyesha dhahiri yale ambayo Mungu alikuwa amempangia. Kwa hivyo pia kabla ya kusherehekea mojawapo ya mafumbo makuu ya Kikristo, Krismasi, kanisa inatupa wakati wa kujitayarisha. Na wakati wa kujitayarisha unaitwa wakati wa Majilio, ambao kuna liturujia rasmi, kuna sala rasmi za kutusaidia kusimama katika miguu yake Yohane Mbatizaji, ambaye Mungu alimtuma kuja kumtangaza awali kuja kwake mwanawe Yesu Kristo. Katika sikukuu hizi za Krismasi tunasoma kwa urefu mambo yanayozunguka kuzaliwa kwake Yesu Kristo, watu ambao wanahusika, mama yake, baba yake mlinzi Yosefu, wachungaji, malaika, wafalme. Kila kitu yanatumika na Mungu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Na tunaposema kwamba Yesu Kristo alijifanya mtu, tunaweza kuangalia na kutazama jinsi Mungu anatumia hali na majira ya kibinadamu kutangaza ufalme wake. Anatumia watu waliokuwepo wakati wa Yesu Kristo. Mungu hakutafuta watu wengine. Alitumia hali ya kibinadamu jinsi ilivyokuwepo wakati wa Yesu Kristo. Alitumia wafalme waliokuwepo. Alitumia watu kama wachungaji. Malaika tu walitoka mbinguni kuja kutangaza kwa njia ya kipekee kuzaliwa kwake Yesu Kristo, au kuwatangazia watu kadha wa kadha jinsi ya mpango, juu ya mpango wa Mungu. Kwa mfano, Maria alitangaziwa na malaika Gabrieli kwamba angekuwa mama wa Mungu. Alipokubali, hapo akaanza kuwa mama. Na kanisa linatufundisha kutoka hapa kwamba Bikira Maria kwa kumzaa Yesu Kristo alikuwa mama wa Yesu Kristo, na kwa sababu yeye ni mama wa Yesu Kristo, yeye ni mama wa Mungu. Na hili ni fundisho msingi la kanisa Katoliki ambalo watu wengine huwa wanapinga, lakini kwetu ni wazi kwamba Yesu Kristo hakuacha kuwa Mungu, hakuacha kuwa Bwana kwa kuzaliwa na Bikira Maria. Bikira Maria alizaa kweli hali yake ya kibinadamu, lakini hali yake ya kibinadamu ilikuwa imeungana na hali yake ya kimungu hivi kwamba vyote viwili vilifanya nafsi moja, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo katika kumzaa Kristo katika mwili, Bikira Maria alizaa nafsi ya pili ya Mungu. Ndiposa kanisa linasema yeye sio tu mama yake Yesu Kristo, ni mama yake Mungu pia, kwa sababu Kristo Yesu alikuwa Mungu. Napotaja sala haswa zinazoongozwa Muhusu Bikira Maria, hili jina lake linaonekana mara kwa mara hata katika ile sala ambayo tumezoea kusoma, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Ni mama wa Mungu kweli, kwa sababu Kristo, nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu, aliyejifanya mtu, aliendelea kuwa Mungu na Bwana akiwa binadamu bila kuharibu ubinadamu wake, isipokuwa hakuwa na dhambi.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.